Siasa, baadhi ya wagombea ubunge katika jimbo la Nzega Vijijini wamelalamikia kukithiri kwa vitendo vya rushwa vinavyofanywa miongoni mwao kwenye harakati za kupata kura nyingi zitakazomwezesha kumpata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Jimbo hilo lina wagombea watano kupitia Chama cha Mapinduzi miongoni mwa majimbo 12 ya mkoa wa Tabora. Taarifa kamili na Mustafa Kapalata.
Penye uzia penyeza rupia. Joto kali la kisiasa limeshika kasi huku vitendo vya rushwa vikichukua nafasi kubwa kuelekea uchaguzi mkuu.
Naona kabisa watu wanagawiwa hela. Kuna sehemu watu wanagawiwa hela hadharani na wakakimbia, mkutano ukachelewa kwa sababu kule kwenda kugawana hela.
Kuna mtu anatuma watu watangulie kwenye kituo ambacho sisi kitafuata. Tangulia, anatuma watu wake, wanagawa t-shirt, wanagawa pesa.
Lakini nadhani uongozi wa wilaya toa taarifa pia kwenye mamlaka inayohusika TAKUKURU wilaya.
Siwezi kusema sana kwa sababu kanuni za chama, nimeshaandika barua kuelezea mambo yote. Kwa hiyo nangoja vikao vya chama ndio watasema na kuamua chochote.
Mimi sijaona rushwa.
Rushwa ni adui wa haki. Chama cha Mapinduzi CCM wilaya kinaitupia lawama mamlaka husika kwa kushindwa kudhibiti vitendo hivyo.
Nimewaambia kwamba wadili sana na jimbo la Nzega Vijijini, na mpaka askari wanasema kwamba wanashuhudia wao wenyewe, wanaona shughuli zina matendo yanayofanywa, lakini nashangaa TAKUKURU haijakamata hata mmoja. Mimi nashangaa sijui kuna nini.
Malalamiko kadhaa yamewasilishwa katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Malalamiko yote niliyopokea hapa ofisini kuhusiana na vitendo vya rushwa katika uchaguzi huu, yote tunayafanyia kazi. Hayo malalamiko wanasema hayafanyii kazi, na kuomba mwandishi wa habari, kwa sababu na wewe ni mdau katika mapambano dhidi ya rushwa, ukawaeleze kwamba malalamiko watuletee hapa ofisini, aidha kwa kuja wenyewe ofisini au kunipigia namba yangu ya simu.
Mustafa Kapalata, Star TV, Tabora.